Bwana, mambo vipi? Kama kawaida, kama dawa, mimi ni kiumbe kipi au niite kocha mkuu. Hapa ni Kilombero bwana, au sio bwana? Tuko katika stendi ya Kilombero hapa hivi, na huu ni mtaa wa kahawa. Maona bwana, vitu kama hivi, au sio bwana? Unapata kahawa kidogo nini kwa wale wanaume, si unajua mambo yetu yale. Unakusanya nguvu alafu unaenda kupiga kazi kama kawaida. Sasa niko na mwenyeji hapa hivi. Niko na mwenyeji ambaye atajitambulisha majina yake kidogo hapa, alafu tutaendelea na mastori. Mastori ya nini unajua? Ya uwanda wa michezo hapa hivi. Na wadau kibao nini, kama unavyoweza kutazama hapa, kushoto kwangu kulia kwangu wamejaa wa kutosha. Tunaenda kuangalia tamasha la Simba Day. Wanalizungumziaje watu tamasha hili, hasa mashabiki wa Simba wanalizungumziaje? Ndugu mtazamaji, fuatana na mimi, tunaenda kutambulishwa na mwenyeji au mkuu wa kituo hiki cha kahawa. Karibu sana mzee, unaitwa nani?
Asante sana. Ninaitwa Baba Razaki.
Baba Razaki, jina la
Ake mzee wa kahawa.
AKA mzee wa kahawa. Bwana mambo ya A-Town haya hapa hivi. Huyu ni Baba Razaki aka mzee wa kahawa yani.
Mzee wa
Yani ni fundi kahawa yake bwana, ukipiga hii ndo mambo yote yani, au sio bwana? Mzee, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Wewe mshabiki wa Simba?
Mnyama alialia damu kabisa.
Au sio bwana? Kwa hiyo mtu akikuchanja hapo itatoka damu,
Damu yenyewe nyekundu unaona kama kabisa.
itatoka nini?
Natoka damu nyekundu kama Simba, rangi zake za jezi nyekundu.
Au sio bwana? Kwa hiyo nataka kuniambia wanadamu wote ni Simba?
Simba isipokuwa nakataa tu maneno yako kukataa, lakini wanadamu wote Simba. Hata kimchanja huyu hapa Simba.
Haiwezekani.
Inawezekana.
Hata Wayanga wanataka kusema ni Simba, ila wanapinga tu.
Simba mdomoni Yanga, lakini uhalisia Simba.
Mzee, acha bana mambo yako.
Mimi nakwambia.
Kwa hiyo Simba alichagua rangi nyekundu kwa sababu watu wote wana damu nyekundu.
Ndo maana yake.
Mzee unazingua. Bana, mzee anasema mambo ya Simba bwana ni nyekundu, ni damu, kila mtu hata wale wa Yanga anadai kwamba ni Simba kwa sababu wana damu nyekundu. Mimi siamini kama ni kweli hilo, lakini kwa mujibu wa mzee wa kahawa haya ni maneno yake. Basi mzee, nipe baraka zote za kuendelea kuongea na wadau wanaopiga kahawa kwenye kijiwe chako hiki.
Mimi nakukaribisha sana.
Asante. Tuanze na wewe mwenyewe sasa. Unaizungumziaje Simba ya mwaka huu na kuelekea tamasha la siku ya Jumapili Simba Day? Unalizungumziaje kama wewe?
Simba ya mwaka huu ni nzuri sana, ni nzuri sana. Mimi naweza nikakwambia Simba mwaka huu ni nzuri kuliko Simba zote zilizopita.
Au sio?
Kwa sababu gani? Wewe angalia usajili tu tuliosajili. Usajili mzuri sana. Maondoka watu wawili tu. Sawa. Chama, Miquissone. Lakini angalia watu ambao tumeleta watu bora bora kutoka nchi zao.
Lakini
Angalia pre-season yetu ilivyokuwa nzuri. Unaona?
kwa hiyo
Tofauti na wenzetu
unataka kusema kwamba Simba mwaka huu itakuwa bora kuliko mwaka uliopita?
itakuwa bora kuliko ni ya Chama na Miquissone.
Bwana.
Yaani hii nakupa uhakika, nakupa vitu vya ndani, nakupa uhakika. Ukitaka kuamini, ngoja ligi ianze, alafu uje tena siku moja hapo. Tutaongea.
Au sio bwana?
Kabisa.
Mzee wa kahawa anakwambia Simba ya mwaka huu ni moto wa kuotea mbali kuliko ile ambayo imepita. Ya maneno haya ni ya kweli, tutaona Simba Day atamkalisha Mazembe. Yaani Mazembe, Simba anaweza akamtoa akamfunga Mazembe.
Inawezekana japokuwa tumecheza muda mwingi na Mazembe, sana sana hatujapata matokeo mazuri, lakini safari na imani tunashinda. Japokuwa ni
Lakini mbona kama hujiamini hata kuchangamka uchangamki?
lazima nichangamke.
Yule bwana hebu mwambie yule pale anakutazama.
Yaani ni hivi, huo ndio kweli. Simba ni nzuri, Jumapili nafikiri tutapata ushindi.
Wait, Simba bila Miquissone bila Chama, alafu mfunge TP Mazembe.
Sasa kuna haina shida, yani kuna watu wamekuja wazuri zaidi kuliko ni Chama na Miquissone.
Unataka kuniambia?
Yaani ukitaka kujua hilo, Jumapili utaona mwenyewe.
Au sio bwana?
Kabisa Simba iko vizuri sana.
Sio kama una mashaka hivi.
Sina mashaka yoyote. Hiyo wana Simba wote wanajua, hata Yanga pia wanajua.
Mzee wa kahawa au sio bwana?
Hata Yanga wanajua. Kabisa.
Mzee wa kahawa anakuhakikishia kabisa kwamba siku ya Jumapili tutaona jinsi mnyama atakavyofanya. Anakuambia bila Chama, bila Miquissone, Simba ni ya moto inaunguza.